Kwingineko, Rais William Ruto amehimiza kampuni za kiteknolojia za Marekani kubuni afisi zao za kimaeneo nchini Kenya, akisema taifa hili lina mazingira safi ya uwekezaji katika sekta za teknolojia na utengenezaji bidhaa.
Rais Ruto amewahakikishia wawekezaji hao kuwa serikali itashughulikia masuala yoyote walionayo ili kuboresha imani yao kwa nchi hii.
Ruth, how are you? Thank you very much for having us.
Akiongea alipokutana na maafisa wa ngazi za juu wa kampuni za Apple, Microsoft, Google, Intel, Nike, GAP na wawekezaji wengine huko San Francisco nchini Marekani, Rais William Ruto alisema serikali inashughulikia mageuzi mahususi ambayo yatawezesha Kenya kuwa kitovu cha kibiashara katika kanda hii, akisema Kenya ina udhabiti wa kiuchumi.
Our country is not only a thriving economy of the hardest workers you can find anywhere, it is also a scenic extravaganza of spectacular geography and a thrilling theater of rare wildlife in majestic action.
Akisema Kenya ina udhabiti wa kiuchumi. Kiongozi wa nchi amewahakikishia wawekezaji kuwa serikali itazingatia na kushughulikia masuala yoyote walionayo katika juhudi za kuboresha imani yao kwa Kenya.
The summit reinforced Kenya's well-earned credentials as a leader in climate action, green transformation, and the commitment to align the global industrial decarbonization agenda with Africa's potential.
Rais amesema uunganishaji imara wa dijitali wa taifa hili unawiana ipasavyo na msukumo wa kibiashara wa watu wake. Kampuni za Marekani zimeelezea imani na Kenya kama kivutio bora cha uwekezaji.
Kenya, as I said, is the gateway to East Africa. 80% of East Africa's regional trade passes through the port of Mombasa. In addition, Jomo Kenyatta is East Africa's busiest airport. In Nairobi, it's served by 40 passenger airlines and 25 cargo carriers, including FedEx and DHL.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji,